Kwa akanielekeza kwamba inatakiwa nianze kuchukua mbegu za kiume.
Mbegu za kiume.
Kwa sababu kuna majini yake niseme ambayo yamewekwa katika wanyama au wanyama wanatumiwa kuwazuru watu usiku au mambo yao ya usiku, maana kuna vikao vinakaliwa usiku. Babu yangu huwa anahudhuria kila siku. Kwa hizo mbegu za kiume akaniambia zina kazi kubwa sana, kwa sababu hayo majini ndo chakula chao, na inatakiwa kila siku yale, sio chini ya wanaume watano, natakiwa nipate mbegu zao.
Wanaume upate mbegu zao.
E, wanaume watano. Na ukizingatia mimi hapo nilikuwa na miaka 15 ambapo nilikuwa naelekea kuwa binti sasa ambaye naweza nikawa na mchumba. Kiukweli nilikuwa na vibuyu niseme, kuna vibuyu babu alinipa kwamba hivi vitu unaviweka sehemu, kama unataka kumfanyia mtu kitu hicho, unataja jina lake katika hivi vibuyu, kwamba kitu chochote ambacho unataka, kama unataka asiamke, aumwe, awe kilema, awe chochote unachotaka wewe. Kwa mimi nilikuwa nafanya, mimi ndo nilikuwa naamua sasa katika hivyo vibuyu, maana aliniingiza hizo nguvu, kwa hamna ambaye alikuwa ananionea shuleni, mtu akinikosea kesho na yani kesho unakuta mtu siku hiyo afiki amekufa. Yani nilikuwa nafanya vitu vya ajabu. Sikutaka kuonewa kabisa, kwa sababu nilikuwa najua kabisa kuna kitu kiko ndani yangu ambacho kinaweza kunisaidia. Mimi nilikuwa naona ni kitu cha kawaida kinanilinda, lakini kumbe ilikuwa ni ushirikina ambao ulikuwa unawazuru watu.
Aha.
Aliniingiza hizo nguvu, kwa hamna ambaye alikuwa ananionea shuleni. Mtu akinikosea kesho na yani kesho unakuta mtu siku hiyo afiki amekufa. Yani nilikuwa nafanya vitu vya ajabu. Sikutaka kuonewa kabisa, kwa sababu nilikuwa najua kabisa kuna kitu kiko ndani yangu ambacho kinaweza kunisaidia. Mimi nilikuwa naona ni kitu cha kawaida kinanilinda, lakini kumbe ilikuwa ni ushirikina ambao ulikuwa unawazuru.
Maisha yana changamoto kubwa sana. Ili ufike au ili safari ya maisha yako ikamilike, lazima upitie mitihani mizito. Unayemwona ni binti ambaye amepitia mitihani mizito sana katika maisha yake, lakini hivi sasa anakiri kwamba amerudi kwa Mungu. Yale mambo yote yaliyopita anataka yaishe kama yalivyopita, na ndio maana akawa tayari kuwaomba radhi wote ambao aliwafanyia mabaya ambayo yalifanyika. Sitaki kukuambia ni kipi, ila ungana nami uniazime masikio kwa dakika chache ili uende kupata kisa na mkasa kutoka kwa binti huyu. Inaweza ikawa ni funzo ambalo litakupitisha wewe na ni funzo ambalo litakufundisha kitu katika maisha yako. Dada, habari vipi?
Safi tu.
Uko poa?
Mimi niko poa.
Labda mtazamaji, kabla tujafika mbali, angependa kufahamu kwa majina unaitwa nani?
Naitwa Aisha Juma.
Aisha Juma.
Ndio.
Aisha Juma, umetusimulia nyuma ya kamera mkasa wa maisha yako. Na mtazamaji angependa kujua safari ya maisha yako ilianzaje na nini ambacho mpaka kikakufanya ukataka kuwasimulia watazamaji ambao wanakutazama hapo.
Kwanza kabisa mimi historia ya maisha yangu inasikitisha sana. Na katika familia yetu mimi ndiye binti pekee kwa baba na mama. Bahati mbaya wazazi wangu walishafariki. Kwa nikabahatika kulelewa na babu tu, na bibi yangu pia alishafariki. Kwa mtu wa pekee niliyebaki naye kama ndugu yangu ni babu yangu tu, ndo amenilea tangia nikiwa mdogo. Mimi najijua nikiwa mdogo, sijui nikiwa na umri gani. Maisha yetu yalikuwa ni magumu, babu yangu ndiye alikuwa anaungaunga, anatafuta mimi nile, nisome, kanisomesha. Nimeanzia shule ya msingi mpaka nimefika form 4. Mimi elimu yangu nimeishia form 4.
Na umeishia form 4.
Eh, ndio. Na kuacha shule sio kwamba niliacha shule mimi binafsi. Kuna vitu ambavyo vilisababisha mimi niache shule. Niachishwe kwanza shule.
Na shule kwa hiyo uliachishwa, haukuacha kwa kufeli?
Ah ah, hapana. Mimi shuleni nilikuwa na akili. Sio kivile, nilikuwa na akili kidogo. Kwa hiyo kufeli ilikuwa ni kitu kigumu sana. Ila tu niliachishwa kwa kutokana na mambo ambayo yalitokea hapo shuleni.
Labda shuleni ulikuwa unashika nafasi ya ngapi yani darasani?
Nimefeli sana, ni mtu wa pili.
Mtu wa pili.
Eh.
Okay.
Kwa hiyo shuleni nilikuwa najitahidi.
Nilikuwa najitahidi mpaka nikafika form 4, na huko form 4 pia nikafanya mtihani wangu nikafaulu, lakini kuna mambo yalitokea ya kibinafsi ambayo yalisababisha mimi nifukuzwe shule.
Labda mtazamaji angependa kujua ni nini ambacho kilikufanya wewe mpaka ukaweza kufukuzwa shule, kwa sababu umeshatuambia kwamba ulikuwa una akili, kwa sababu watoto wenye akili mara nyingi matatizo yao huwa yanavumilika kutokana na uwezo wao darasani.
Kwanza kabisa kama nilivyowaambia, nilikuwa naishi na babu yangu. Babu yangu niseme alikuwa sio mtu, yaani sio mtu wa kawaida, nikimaanisha alikuwa na ushirikina au nguvu za kishirikina.
Alikuwa ni mshirikina.
Hapo mwanzo mimi wakati ni mdogo sielewi chochote, nilikuwa naona kama vitu vya kawaida tu, kwa sababu ndo nilikuwa nakua, sijui chochote kuhusu uchawi. Kwa hiyo mimi nilikuwa nachukulia ni vitu vya kawaida sana, lakini nilivyoanza kukua kujitambua, maana hivyo vitu nimekuwa naviona. Vitu vingi sana babu alikuwa anafanya, anawafanyia majirani. Na kitu kikubwa ambacho mimi kilikuja kunistaajabisha, hapo mwanzo nilikuwa sijui kuhusu ushirikina, lakini babu alikuja kunifundisha huo ushirikina na kunipa nguvu fulani ambazo zinaweza kunisaidia. Maana mimi shule, tunajua mambo ya shuleni kuna kuonewa, kupigana na wanafunzi wenzio, hamwezi mkawa sawa, walimu huenda kuchapachapa. Kwa hiyo kuna vitu vingi nilikuwa nakuja kumwambia babu yangu kwamba mimi leo shuleni nimefanyiwa hiki. Kwa babu utakuta ananiambia huyo mtu ambaye amekufanyia hicho kitu tutamnyoosha. Kuna nguvu alinipa, niseme nguvu kwa sababu nimeshajifunza sasa hivi kuhusu ushirikina na najua. Aliniingiza hizo nguvu, kwa hamna ambaye alikuwa ananionea shuleni. Mtu akinikosea, kesho unakuta mtu siku hiyo hafiki, amekufa. Yaani nilikuwa nafanya vitu vya ajabu. Sikutaka kuonewa kabisa kwa sababu nilikuwa najua kabisa kuna kitu kiko ndani yangu ambacho kinaweza kunisaidia. Mimi nilikuwa naona ni kitu cha kawaida kinanilinda, lakini kumbe ulikuwa ni ushirikina ambao ulikuwa unawadhuru watu.
Aha, na wewe ulikuwa hujajua kama ni ushirikina, na unasema kwamba mtu yeyote akikufanyia kitu kesho labda haamki, anakuwa amefariki. Ni nini ambacho wewe ulikuwa unamfanyia mpaka mabaya yaani, tuchukulie mfano mimi nimekukosea, alafu utafanya kitu gani ili mimi kweli hayo madhara yanikute?
Kiukweli nilikuwa na vibuyu niseme, kuna vibuyu babu alinipa kwamba hivi vitu unaviweka sehemu, kama unataka kumfanyia mtu kitu hicho, unataja jina lake katika hivyo vibuyu, kwamba kitu chochote ambacho unataka, kama unataka asiamke, aumwe, awe kilema, awe chochote unachotaka wewe. Kwa hiyo mimi nilikuwa nafanya, mimi ndo nilikuwa naamua sasa katika hivyo vibuyu. Maana hivyo vibuyu akawa anasema unaongea kwenye hicho kibuyu unachokitaka wewe. Kwa hiyo ndio hivyo, mtu akinichokoza au mwalimu kanipiga kiasi kwamba nimeumia, nikanikwaza, nilikuwa na uhuru wa kumfanyia chochote kile ambacho najisikia mimi.
Okay, so mtazamaji wangu nikukumbushe wewe ambaye bado hujasubscribe, chini ya video hii utaona maneno yameandikwa subscribe. Tunaendelea na mkasa wa binti ambao unaweza ukakufundisha kitu, lakini nifike mbali zaidi kabla hatujafika huko. Haya yote anayasimulia yalipita, sio yupo hivyo, uishi himo, lakini utakuja kujua nini ambacho kilimfanya akawa hivyo. Kwa hiyo uliishi katika hali ile kwa kipindi gani? Na we ile hali ulikuwa unaichukulia ni kwamba una nguvu za maajabu, ulikuwa unajua kuhusu ushirikina, au ni nini wewe ulikuwa unakiona upo ndani yako kinachokufanya unataka jambo na linakuwa?
Kwanza kabisa hicho kitu au niseme hizo nguvu nimeishi nazo kuanzia na miaka 10. Na mimi nilikuwa nachukulia ni jambo la kawaida, kama yani labda ni nguvu za ajabu tu nimepewa, maana ushirikina nilikuwa sielewi maana yake, wala sijui chochote kuhusu uchawi wala ushirikina nilikuwa sijui. Kwa hiyo nilikuwa naona ni jambo la kawaida, labda nimebarikiwa, labda babu yangu ananipenda sana, kaamua kunipa kitu cha kunilinda, lakini sikujua kama hicho kitu kilikuwa kina madhara makubwa. Na kadri unavyokuwa hizo nguvu zinazidi kuongezeka.
Na nguvu zinavyoongezeka, nini ambacho kinatokea kwako?
Hasa ni maumivu makali. Yaani kwanza naumwa, homa kali, siwezi kutembea, yaani siku nzima huwa najifungia ndani, sitaki kuongea na mtu. Na huwa nawaambia kabisa msiniongeleshe, wala sitaki mgeni wa aina yoyote. Kwa hiyo siku nzima nashinda ndani, nimelala, huwa naumwa haswa. Kwa ndo hivyo mpaka saa hizi. Na nakumbuka kuna kipindi nimefikisha miaka 15 hivi.
Babu yangu aliniita. Akaniambiaje, kuna kazi nataka uwe unanisaidia kwa sababu wewe ni binti wa kike. Mimi siwezi kufanya kama babu yako. Nimefanya mambo mengi lakini hilo nimeshindwa kufanya. Nikamuuliza jambo gani? Akaniambia katika hiki kilinge chetu tuseme cha uchawi, maana hapo tayari ishakuwa amenifungua kwamba nilikuwa naishi na nguvu za giza, kwa hiyo sikuwa na chochote cha kufanya kwa sababu nimeshafanya matukio mengi ya kutisha, nimewadhuru watu, nimeumiza watu. Kwa hiyo ikabidi nikubaliane tu na hiyo hali, na ile ndo babu yangu, ndo mlezi wangu, ndo kila kitu kwangu. Kwa hiyo akanielekeza kwamba inatakiwa nianze kuchukua mbegu za kiume.
Mbegu za kiume.
Kwa sababu kuna majini yake niseme ambayo yamewekwa katika wanyama au wanyama wanatumiwa kuwazuru watu usiku au mambo yao ya usiku, maana kuna vikao vinakaliwa usiku. Babu yangu huwa anahudhuria kila siku. Kwa hiyo hizo mbegu za kiume akaniambia zina kazi kubwa sana, kwa sababu hayo majini ndo chakula chao, na inatakiwa kila siku yale, sio chini ya wanaume watano, natakiwa nipate mbegu zao.
Wanaume upate mbegu zao.
Wanaume watano. Na ukizingatia mimi hapo nilikuwa na miaka 15 ambapo nilikuwa naelekea kuwa binti sasa ambaye naweza nikawa na mchumba.
Na kwa kipindi hicho ulikuwa unamjua mwanaume au huwajui wanaume? Yaani kwa maana ya kwamba ulikuwa umeshaanza kushiriki?
Hapo kati bado sijaanza.
Ah, bado.
Ndo nimeshamaliza nimeshaingia kwenye kuvunja ungo yani.
Sawa.
Ndo naelekea. Kwa hiyo ikabidi nimwambie babu, kwa ina maana mimi nitakuwa sina mahusiano na wanaume, maana kama nitakuwa nafanya hivyo ina maana wale wanaume watakuwa niseme kama hawatakuwa wanazaa tena, maana hizo mbegu ni sawasawa wanaenda kuzifanyia kitu ndipo wanawapa hao wadudu wao, si tuseme. Akaniambia ndo kazi natakiwa niifanye, haitakiwi niingie kwenye mahusiano, na kama nitaingia kwenye mahusiano ni kwa ajili ya kazi tu. Basi ikabidi nikubali hiyo kazi. Na kingine akanisisitiza akasema ninachotakiwa kufanya nitafute kazi sehemu ambayo najua kabisa wanaume wanashinda masaa 24.
No.
Akimaanisha guest, lodge au hotelini.
Oh.
Kwa hiyo ikabidi niombe kazi. Kabla ya hapo nilikuwa ndo naelekea kufanya nini? Kumaliza form 4. Huko shuleni kuna kijana alikuwa amenikwaza, alikuwa ni mtu wangu. Ndo tunaanza yale mahusiano ya kitoto. Kwa hiyo alikuwa kama niseme amenichiti, nilimkuta na mwanamke mwingine. Nikafanya mambo yangu mimi nayajua mimi, yule kijana akawa kilema.
Akawa kilema, akapata ulemavu gani hapo sasa?
Ulemavu alioupata niseme nao ni ulemavu. Nikamfanya jambo ambalo mwenyewe hadi mpaka leo namuonea huruma. Nilifanya jogoo wake asipande mtoni.
Ah, kwamba hafanyi chochote kabisa.
Maana alikuwa amenikwaza, kwa hiyo ikabidi nimpe hiyo adhabu.
Ah, kwa hiyo na hiyo adhabu ulienda kukisemea kile kile kibuyu.
Ndio.
Ah, ni mambo yanatisha sana. Labda sasa baada ya kulifanya hilo tukio, yeye alijua, aliwahi kujua kwamba mfanyaji, mtendaji ni wewe?
Mimi ndo nilienda kumwambia kwamba mimi ndo nimekufanyia hivi, kwa sababu nilijua kabisa hawezi kuongea. Kwa akili zangu mimi nikajua hawezi kuongea na hamna ambaye ataweza kumwamini.
Oh.
Maana alikuwa ni mtu wangu na nilikuwa namwamini. Kwa kuna vitu baadhi nilikuwa namwambia vya siri. Basi hiyo ndo kasababisha mimi nifukuzwe shule.
Ukafukuzwa.
Ndio.
Aisee, ni mambo yanatisha sana. Mtazamaji wangu, tunaendelea na mkasa huu. Nadhani unaweza kuona kuna kitu ambacho unakipata, lakini kubwa zaidi ni kukumbusha ambaye bado huja subscribe, chini ya video utaona maneno yameandikwa subscribe, utayabonyeza kisha utatani on notification, na kufanya hivyo utakuwa umejihakikishia kupata mikasa na simulizi mbalimbali. Kwa hiyo baada ya sasa kuwa umefukuzwa shule, umefanya tukio kama hilo, nini kilifuata? Na babu tayari kashakupa kazi mpya ya kishirikina, kazi mpya ya kichawi, kukusanya mbegu za wanaume. Jukumu lilifanyaje na nini ambacho kilipata?
Baada hapo nikaingia mzigoni, nikatafuta kazi, nikapata kazi. Yes.
Na kazi niliyoomba mimi hasa ni ya kufua mashuka, nguo.
Kufua mashuka. Kwa ukawa ni mfanya usafi wa guest.
Nikaomba hiyo kazi ya usafi na niliomba kazi maana wakataka kunipa kazi nyingine, mimi nikakataa, nikaomba nataka kazi ya usafi tu, kusafisha vyumba vya wageni na kufua mashuka yao baada ya kumaliza kazi zao.
Na wewe pale lengo lako kubwa sio mshahara wala kipato, lengo lako kubwa ni zile mbegu ambazo umetumwa na babu.
Ndio, mimi sikuwa na shida na hela kwa sababu nilikuwa nimeajiriwa kazi. Kwa hiyo nilikuwa nafanya kazi hadi nipewe hela, haya nisipewe sawa. Mimi pale nilikuwa kikazi zaidi. Na kazi ilifanyika, nilienda sana nikakaa kama mwaka hivi nikifanya hiyo kazi. Sasa kuna siku kuna mteja alikuja mmoja. Akafanya mambo yake. Maana mimi nilikuwa nakaa pembeni, nilikuwa nakaa nawalia tena wakitoka tu mimi nimeingia. Akamaliza kazi zake. Ile mimi naingia nikusanye ile shuka nikachukua vitu vyangu. Pale nakusanya tu shuka nashangaa mtu tena anarudi anagonga hodi, karibu. Nikashangaa yule mtu kwa nini amerudi na nikiangalia mule ndani hamna kitu ambacho amefanya amekisahau. Alipoingia akanikazia sana macho. Akaniangalia akaniambia kwani uko sawa? Nikamwambia niko sawa, kwani kuna shida gani? Akaniambia tu wewe hauko sawa. Kuna kitu nakiona. Sasa sikujua kama alikuwa ni mchungaji, alikuwa ni nani. Ila nilimuogopa tu kwa sababu ni kama kuna kitu alikigundua kutoka kwangu. Akaniambia wewe hauko sawa. Kuna kitu nataka ukifanye.
Na kabla hatujafika mbali, wakati hayo anayasema, alishakuwa ameingia chumbani au ilikuwa yaani kwamba alishakuwa ameishaingia chumbani kulala au alikuja na nani? Alikuja mwenyewe? Kwa sababu pia nikurudishe nyuma kidogo, haujatuambia kama hizo mbegu ulikuwa unazikusanyaje na ni kivipi zilikuwa zinafika kwa mhusika ambaye ni babu na zilikuwa zinafanya kitu gani? Labda turudi hapo, alafu tutakuja kwa hapo ambapo umefikia.
Yaani nikirudi kwenye swala la mbegu, asilimia kubwa sana watu wengi ambao wanaenda guest ni asilimia kubwa sana watu wanatumia kinga, si ndio? Kwa unakuta kuna wale waliotumia kinga ndio walikuwa wananirahisishia kazi sana kuliko ambao wameenda bila kinga. Kwenye ugumba ilikuwa inakuja hapo mtu ambaye ameenda bila kinga. Ndio maana nilikuwa sikai sana. Yaani nilikuwa sichukui muda sana. Akitoka tu mimi nimeingia na ile shuka ninalichukua, nikishalichukua najua jinsi gani mimi linamfikia babu, natakiwa limfikie kama lilivyo. Alafu mimi naenda kununua shuka lingine.
Kwa hiyo ukawa unabadilisha shuka unanunua lingine.
Ndio maana kwa mtu ambaye ameenda peku si sawa na yule ambaye ametumia kinga. Kwa ndo nilipokuwa nafanya hivyo.
Okay. Sawa, na baada ya labda babu kufanyia vitu vyake hivyo vya ushirikina ambavyo anavijua yeye, ni labda aliwahi kukuambia au uliwahi kujua kwamba ni madhara gani ambao wanayapata wale labda yule mwanaume ambaye alikuwa ndo labda mwenye mbegu zake?
Asilimia kubwa ni hawawezi kuzaa tena.
Na kama labda walikuwa tayari wana watoto au tayari ameshakuwa na watoto inakuwa?
Yeye hiyo haina shida. Kikubwa kama huko mbele. Ni kikubwa yule ambaye hana labda mtoto, anatarajia kupata labda mtoto, huyo ndo anakuwa na shida, lakini kama ambaye ana watoto tayari, biashara yake inakuwa imeisha.
Kwamba ndo anaishi hapo hapo.
Hapo hapo.
Okay. Sawa. Na baada ya huyo mgeni kuja amekukazia macho akakuuliza kuna kitu hakipo sawa, yeye alikuwa na nani na labda alishakuwa ameshaingia chumbani au bado ndo hayupo reception?
Yaani alirudi. Yaani alikuwa amefika mbali. Sikuelewa alikuwa amefika wapi kwa sababu mimi hivyo mtu ametoka nikaingia chapu. Kwa akawa amerudi chumbani haraka. Sasa mimi nikajua labda kuna kitu amekisahau.
Sawa, na wakati ina maana kwamba naye aliingia alikuwa na mtu wake.
Naye alikuwa na mtu wake.
Okay, sawa.
Kwa hilo swala nilivyojua tu kuna watu wameingia ambao ni couple, ndio maana nikakaa kusubiri. Walipotoka tu mimi nikaingia.
Sawa.
Kwa ndio hivyo akanikazia macho akaniuliza hilo swali, mimi nikawa namjibu ili kumpotezea tu. Lakini akaniambia wewe hauko sawa. Kuna kitu unataka kukifanya hapo. Sio kizuri, mimi nimeshashtukia. Kwa Kwa hiyo mimi nikawa namjaribu mimi nikawa namwambia tu mimi ni mfanyakazi, kwa unavyoniambia hayo maneno mimi sikuelewi kitu gani. Nikawa najaribu kumzuga, lakini kwa ameshanishtukia kwa sikuelewa ni mchungaji, ni mtabiri, sijui ni nani, mimi sikuelewa. Baadaye akaniambia hebu piga magoti. Sasa nikabaki nashangaa, nipige magoti ya nini tena? Nikamwambia mbona sikuelewi, una shida gani? Ah, mimi nikwambia piga magoti. Nikaanza kutetemeka sasa.
Na labda mpaka anakuja kukushtukia, kuna hao wengine ambao wakati wa kipindi chote ambacho umefanya waliwahi yoyote labda kukushtukia kuna kitu ambacho unakifanya, aidha wenye guest au wateja waliwahi kukushtukia?
Hawajawahi kunishtukia, ila kila ambaye amewahi kuja kwenye ile guest alikuwa analalamika sana mwanaume kwamba ameanza hazalishi labda, na wengi wakajua si wake zao wana matatizo, lakini kuna muda wakaja kukutana sasa ambao wamewahi kuja kwenye hiyo guest moja, wakaanza kuipa sifa mbaya hiyo guest kwamba kuna kitu kinaendelea kwenye hiyo guest, ila sikushtukiwa kama ni mimi.
Okay.
Kwa hiyo ndo hivyo, ikabidi niambiwe nipige magoti. Mimi nikagoma pale, nikamzungusha zungusha, lakini ikanibidi tu nipige magoti ili nisiumbuke tu, watu wasije wakajua kitu kinachoendelea, maana tulikuwa wawili tu. Basi akaanza kuniombea, na hisi alikuwa ni mchungaji. Sasa mimi nikashangaa wachungaji na wenyewe hawakupiga kesi jamani.
Kwa hiyo naye mchungaji naye alikuja guest.
Sasa sikujua ni mchungaji au ni mtoto wa mchungaji, sikuelewa, lakini nikashangaa tu mtu ameanza kuniombea maombezi mazito ambayo ndo yalinisaidia mpaka leo mimi tena siko kwenye hayo mambo.
Ni mambo mazito sana ambayo yalikukuta. Kwa hiyo sasa umesema umejitoa, labda babu yako ni bado mzima au ni nini ambacho kinaendelea kwa babu yako?
Mimi na babu yangu kwa sasa hatuko sawa.
Hampo sawa. Kwa kumbe bado ni mzima.
Babu ni mzima.
Na yeye labda baada ya kuwa sasa hivyo wewe umeacha hizo kazi, ufanye tena kazi zake hizo, ni nini ambacho yani, ni nini ambacho alikuambia au ni nini msimamo wake kwa sasa?
Kikubwa ambacho kilimtokea babu ni alipata ugonjwa tuseme. Kwa kile kilichonikuta mimi ni kama tulikuwa tuna kwa ni anaumwa mpaka saa hizi ninavyoongea hayuko sawa.
Hayupo sawa.
Na mimi sitaki kuenda kule, maana najua nikienda tu kuna vitu vingine huenda naweza nikapewa au ni mtego, unaweza ukaambiwa, maana mimi sijaonana naye, nimeambiwa tu ni mgonjwa yuko hoi na kuna ndugu zake wanamsaidia.
Mtazamaji wangu, ni changamoto ambayo ameipitia, lakini amekiri mwenyewe kwamba kwa sasa hivi yupo sawa, hayupo tena nayo mambo. Labda kwa wale, japokuwa haupendi mambo ya zamani kuyauliza, labda kwa wale ambao yalishawakuta haya, yani ambao tayari ulishachukua zile mbegu zao akaenda babu kuyafanyia yale mambo yake, unahisi au unajua kwamba wanaweza wakawa katika hali sawa au wanakuwa ndo basi hawaji kukaa katika hali ya usawa?
Kwa mimi sijajua, ila nilipata kumweleza huyo mchungaji na nikamwambia kabisa kuna watu niliwafanyia hivi na hivi, japo siwakumbuki maana ni watu wengi, ila nikaomba tu yani Mungu awasaidie kwa kweli, kwa sababu mimi siwezi nikawarudishia hivyo vitu ambavyo nimewafanyia na siwakumbuki. Huenda ningewakumbuka, huenda na wenyewe wangeenda kuombewa kama mimi. Kwa mimi nachofanya ni kuwaombea tu wawe sawa.
Mtazamaji wangu, kwenye maisha kuna safari ndefu sana ambayo ili uikamilishe unapita milima na mabonde. Huyu ni binti ambaye kwa sasa ameokoka. I hope utakuwa umejifunza kitu. Kama kuna swali, maoni yoyote, unaweza ukayaachia hapo chini na sisi tutapitia. Chao.